Chama kusema kweli ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye ubunifu mkubwa uwanjani. Kama ametambulishwa leo, nafikiri ni matakwa ya Mwalimu Gamondi, kwa sababu kila mtu anahitaji wachezaji kutokana na mahitaji yake kama mwalimu. Pamoja na kwamba kwangu mimi naona ni mchezaji muhimu sana na ni bora sana, japo si wa muda mrefu, yani si mchezaji ambaye atadumu kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu kwa sababu ya umri wake. Lakini kuhusu ubunifu uwanjani, maarifa ya mpira ya kiwango cha juu kabisa, Chama ana uwezo huo. Sijui namna gani Mwalimu Gamondi atakapomtumia, kwa sababu bado pia pale kuna wachezaji vijana ambao wanacheza katika nafasi yake, nikiwa na maana kuna Maxi Nzengeli, lakini kuna Pacome Zouzoua na wengine kama Aziz Ki ambao pia wakati mwingine wanacheza kama wachezaji wa viungo. Vile vile kuna Mudathir Yahya pale. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Gamondi yeye kama Gamondi atajua namna atakavyomtumia.
Lakini wako ambao wanadhani huu ni kama usajili wa kukomoana, kwa sababu kikosi cha Young Africans ni kwamba katika eneo hilo ni kama kilikuwa kimejitosheleza. Wewe unasemaje?
Ndio maana Mkule nikamtaja Mwalimu Gamondi kwa sababu yeye ndiyo mwenye kila majukumu ya hiyo timu. Unajua kila mchezaji ana type yake katika kucheza. Kuna watu ni wazuri lakini wanaweza wakawa wako slow, lakini unaweza pia wakati mwingine mwalimu anazingatia umri wa wachezaji. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kama ambavyo umesema, labda Mwalimu Gamondi analo la kufanya kwa Clatous Chama, lakini ulichosema ni sahihi kwamba yako mapungufu ambayo yanaonekana, lakini Mwalimu Gamondi yeye kama unavyojua, yeye ndio mwenye timu hivi sasa. Huwezi kujua anafikiria nini kuhusu Chama. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema tunaheshimu maamuzi ya Mwalimu Gamondi kumsajili Clatous Chama, lakini kwangu mimi kulikuwa kidogo kuna walakini kama ambavyo umesema, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo usajili wa Jonas Mkude katika msimu uliopita unaweza ukaona kwamba wakati mwingine ni yale mambo ya Usimba na Uyanga, lakini siwezi kuingia sana huko kwa sababu simo kwenye kikosi kwa hivi sasa.
Nam ni maoni ya Seklojo Johnson Chambua, nyota wa zamani wa Young Africans na kocha pia, kuhusiana na usajili.
Morrison akuperform katika ile level ambayo mara ya kwanza, unajua Morrison alivyotoa mara ya kwanza Yanga alikuwa katika kiwango cha juu mno. Kuna muda ilikuwa kama vile jeshi la mtu mmoja, unajua anavyoibeba Yanga. And then alivyorudi kwa mara ya pili haikuwa tena vile vile. Na sasa hivi labda waombee kwamba kilichomkuta Morrison katika mara ya pili alivyorudi Yanga ndio kimkute Chama, lakini akicheza katika daraja ambalo kila Mtanzania anamjua, na hiyo ni positive kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu make no mistake, atauliza maswali magumu kwa Pacome, Azizi pamoja na Max. Maswali atakuja endapo ataperform, ataonesha ile level ambayo kila Mtanzania anajua anaweza akaonesha, na it's a different profile. Yani unajua Azizi ana act like, kwangu mimi is not a playmaker. Azizi kwangu mimi ni kama ni creator na second striker, yani mpishi na mfungaji zaidi. Kama unahitaji mtu wa kucontrol mechi ya mpira wa miguu, that's not Azizi. Azizi tunasema ni katika ile line ya mwisho ya ushambuliaji, kwamba ndio anaathiri mchezo, kwamba pasi ya mwisho ama kufunga. Maxi ni aina ya mchezaji ambaye unataka adestabilize, yani avuruge muundo wa ulinzi wa timu pinzani, kwa sababu huwa ana tabia, na hapa ndo ninaelezea profile za wachezaji wote huo.
Ndio.
Nishakuelezea kuhusu Azizi.
Yes.
Kwa Maxi ni aina ya mchezaji ambaye ana pop up kila eneo, yani anaibuka huku anaibuka huku. Kwa ukiwa we kiungo wa timu pinzani unataka umuone huyu hapa yuko hapa, kwa hiyo una deal naye hapa. Kwa kitendo cha wewe labda kugeukia kwenye bega la kulia umuone yuko kushoto, ukienda kushoto unamuona yuko huku.
Hayupo.
Kwa inahitaji a defensive shape nyingine. Inawezekana saizi tuondoe man to man marking, inawezekana tuanze kufanya zonal marking. Bwana akiibukia kwako huyo wa kwako, akiibukia huko huyo ni wa kwako, isiwe jukumu la mtu mmoja. Yaani kama kuna mtu umemdesign kwamba we leo kazi yako kutembea na Maxi, Upo in trouble, matatizoni. Kwa sababu atakuja ile position yako ambayo utasema huyu yuko wa kwangu, and then ata pop up kwa beki wenu wa kushoto. Utafanyaje? Utatoka ndani kwenda kule upande wa kushoto, unaacha space. Kwa huyo maana yake ni zone mark. And then una Pacome ambaye kama ukiwa umeweka a low block vizuri kwamba utaki kuruhusu pasi zipite, Pacome anakuja kukupa tatizo lingine kwa sababu ni dribbler mzuri. Atachukua mpira from deep afu ataanza kudribble. Kwa kama akimtandika chenga mtu mmoja, wewe ambaye umebaki huko utasema no, inabidi na mimi niende. Kitendo cha wewe kwenda umeacha space kule ambapo ulizuia vizuri pasi isiende.
Nikaokoe.
Kwa ni tatizo lingine. Kwa hao wachezaji watatu wenye sifa tofauti. And then unakuja kumpata Chama ambaye ana sifa tofauti na wengine wote watatu. Kama unahitaji someone ambaye ana control a football match, now that's Chama, kwa sababu ataweza kudecide akaamua sasa hivi tuna speed up mashambulizi, sasa hivi let's calm down. Ni kitu ambacho kuna muda Simba alikuwa anakifanya to perfection. Katika muda ambao Simba kila kitu kinatokea haraka, mpira ukienda kwake alikuwa kama now tuzime, let's wait, tusiwe na haraka, kwa sababu the more unavyoshambulia haraka ndo the more leo utashambuliwa haraka. Kwa tutulie, alafu anaanza kufanya better choices. Kuna muda unatamani iende pasi ya mbele, anaiweka kwanza hapa nyuma, tutulie, anaufuata mpira. Nakumbuka kuna kipindi ambacho yupo Mgunda baada ya kuondoka Zoran Maki, kitu kama hicho. Kuna mechi moja Mgunda nafikiri sijui ya Tanzania Prisons, sijui nani, sijui Polisi Tanzania, alimrudisha Chama dipa kabisa kwamba hebu anzia ukuchukua mipira kwa mabeki, afu ile tuwasogea kwa pamoja. Kwa ana hiyo sifa kusema sana control mechi nzima ya mpira wa miguu, kitu ambacho huwa anakifanya pia Aucho ndani ya Yanga, control flow ya mchezo, pasi zake zilivyo, yani kila pasi ambayo anakuwa anaipiga Aucho ina maana. Kuna muda anaweza akapiga long pass kama alivyofanya kwenye dabi akaenda kufunga Joseph Guede. Kuna muda anapiga zile short passing zile titi titi, maana yake calm down, tucheze kwanza. Kwa hiyo unakuwa na wachezaji wenye sifa nne tofauti, maana yake hakuna clash of profile, kila mtu ana kitu chake anacholeta mezani. Kwa bahati mbaya kwa hao wachezaji ambao wanaingia uwanjani ni 11.
Ndio. Huwezi kuwachezesha wote kwa wakati mmoja.
Full stop. Kwa siku kama atapoamua kucheza, kwa sababu kwa hali ya kawaida kwangu mimi Mudathiri ana thamani kubwa sana kwenye kile kikosi, kwa sababu naye analeta kitu kingine tofauti kabisa.
Ni tofauti na hawa ambao umewaelezea.
Wote hao wanne, Mudathiri yeye ili kucheza vizuri sio lazima mpira uguse mara nyingi.
Muda na nini?
Yaani ni moja ya sifa bora kabisa uwanjani, kwa sababu kuna wachezaji wanataka mpira wa ufeel, yani auguse mara kwa mara ingie mchezoni. Mudathiri hahitaji, yani hahitaji kabisa eti lazima muda wote mpira uguse. No, Mudathiri moja ya silaha yake kubwa ni zile runs anazozifanya. The moment akiona kuna watu wawili wanagongeana pass, anavyofanya kama a third man run, it's dangerous. Na ndio maana msimu uliopita kati ya magoli kuna magoli ya Aziz Ki and then yale magoli ya Mudathiri mangapi? 9, 10. 9 nafikiri.
Kama 9. Yeah.
9.
Yale magoli 9 ya Mudathiri, kama kuna mtu sehemu anazo clip sehemu yoyote, aangalie yale magoli. Kuna goli aidha la kufungua score sheet, la kufungua magoli, ama kuna goli la ushindi, la kusawazisha, ama la kuwapa Yanga sasa tupumue.
Yes. Huyu ni mchezaji ambaye ana uhodari mkubwa sana wa kusoma movement za wachezaji na mpira uwanjani.
Na kwa bahati mbaya you don't coach. Yani kile anachokifanya Mudathiri ni Gamondi anamwandalia mazingira, lakini kile anachokifanya ni instinct. You don't, yes, you don't coach.
Timing.
Hakuna coach yote duniani atakwambia anamcoach mchezaji kufanya better runs. Ile amezaliwa nayo. Nakumbuka aliwahi kusema Jose kwa Frank Lampard.
Yes.
Alisema don't coach him. Ni yeye mwenyewe tu ghafla nashangaa yuko karibu na Didier Drogba, bang, mpira wa vuni.
Okay, sasa napata picha halisi kwamba kwa nini ama usajili wa Chama kwenda Young Africans inaweza ikawa ni hitaji kubwa la Gamondi kuangalia kwamba unajua kuna katika kucheza mpira katika mechi kuna moment nyingi sana zinatokea. Kuna wakati mnataka mkashambulie, kuna wakati mnatakiwa mkazuie, kuna wakati game inapanda na kushuka na unahitaji brain ya mtu ambaye ataweza kuiendesha timu. Sasa hapa tunatakiwa tumuingize huyu ili aweze kumaintain.
Yeah, anaweza tu akawa inawezekana tu akawa ameverify. Mimi na hakika sijui, lakini Inawezekana Gamondi alikuwa fine na zile choice zake tatu, lakini pengine wakamwambia bwana, kuna huyu mwingine tunamleta. Anaweza akasema the more the merrier, yani wakiwa wengi zaidi si ndo vizuri, mimi nipate option.
Fresh.
Lakini kumwambia kwamba bwana kuna ulazima kwa wale waliokuwa nao watatu, si excellent footballers yani ukimuongezea na huyu atakwambia sasa nataka ni wa challenge nione hawa mindset zao ziko vipi, kwamba wako tayari kupambana ama tu walikuwa wanataka lazima wao wacheze.
Chama yuko pia, kila mmoja ana ubora kwa kiasi gani? Kuna kitu unataka kuongeza?
Yeah, nilikuwa nataka nirudi kwenye hoja ya watu ambao wanasema pengine ni usajili wa kukomoana. What if pengine ofa iliyokuja ilikuwa inatoka kwa upande wa Young Africans peke yake kumtaka mchezaji? Yaani pengine wewe mchezaji labda umemaliza mkataba alafu ofa, ama hata kabla hujamaliza mkataba miezi 6 kabla, labda ofa ilikuwa inatoka kwenye timu moja tu, wa bwana sisi tunakuhitaji. Kila ukikaa ina pop up offer kutoka upande mmoja tu. Yaani kwamba timu ambayo iko interested ni hiyo hiyo moja. Au kama zipo zingine basi akikaa hata yeye mchezaji akitathmini, akiangalia zile option ya timu ambazo zinamhitaji sokoni, anaona bado anaona kama vile hao wapinzani uwezo wao ama profile yao ama ni timu kubwa kuliko hizi ambazo zinanihitaji. Kwa hiyo uhalisia uliopo ni kwamba sifikiri kama kulikuwa kuna timu yoyote zaidi ya Young Africans ambayo ilikuwa inamhitaji vile vile Chama. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta sasa kwamba issue sio tu kwamba labda sijui kukomoana na vitu gani, lakini pengine mchezaji alikuwa akikaa anaona ofa ni hiyo hiyo moja tu, yani kwamba kila nikikaa naona ni ofa moja tu iliyopo, au kama zipo zingine basi hazikuwa ni za timu kubwa pengine kama Young Africans au zaidi, kwa sababu kwa pale alipofika Chama tunamsifu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha makubwa, lakini siamini kama alikuwa anaweza kwenda kuofa kitu chochote katika timu kutoka kaskazini, pengine kwa ushindani ambao uko kule, labda pengine kule kusini, labda watu kama kina Mamelodi ilikuwa labda ni ngumu kuona profile ya timu kama hiyo zikiwa zinahitaji huduma yake. Kwa hiyo akikaa akitizama in and about katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, anaona okay, labda timu nyingine iliyopo ambayo ina uwezo wa kucompete katika michuano ya kimataifa na ni mazingira ambayo nimeyazoea na ndio timu pengine ambayo ilikuwa inaonekana ndio inanihitaji pengine zaidi ni Young Africans inakuja, why usichukue offer? Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo anaweza akawa amekaa akaona offer ni moja kwamba acha niende, lakini mwisho wa siku nafikiri Yoji kaelezea vizuri kuhusu sifa za wachezaji na namna ambavyo naye anaweza kwenda kufiti.
Za wacheza.
Unajua Chama ni mchezaji mzuri sana na of course kuna competition ambayo ataenda kuiweka Young Africans, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa hivi sasa. Kwangu mimi ukiniambia kwamba yani sisemi kama mpingaji, lakini naona hoja zote ambazo zinazungumzwa juu ya Chama kuingia ndani ya Young Africans, yani kwangu mimi of course ni sababu, lakini naona kuna sababu zaidi ya Young Africans kufanya kitu tofauti na kwenda kumsaini Chama.
Zina mashiko.
Ukiniambia kwamba Chama ataenda kuleta competition juu ya wale viungo watatu, naamini ipo njia nyingine ambayo Young Africans wanaweza wakawatengenezea wale competition, tena competition ambayo itakuwa na afya zaidi ya kumsaini Chama, kwa ajili itampa silaha tofauti pia coach. Tumeona kwenye mazingira tofauti tofauti Gamondi alikuwa anahitaji wachezaji wenye sifa tofauti na alikuwa anawakosa, na hizo sifa hawezi kuzipata kwa Chama. Mfano kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi, zile ni mechi mbili ambazo Young Africans walisurrender position kwa Sundowns. Sundowns wakawa na umiliki mkubwa zaidi ya Young Africans. Kwenye mechi za mtindo ule unataka option tofauti kwenye counter attack. Ukiupora mpira faster, mnashambulia space, mnamfungua mpinzani, mnaweka mpira kambani. Kwenye zile mechi mbili mtu pekee ambaye alikuwa anajaribu kufanya hicho kitu ni Stephane Aziz Ki peke yake. Yanga walikuwa hawana au mawinga wenye silaha ya kutafuna zile space za pembeni ambazo Mamelodi walikuwa wanaziacha. Kwa hiyo imagine Gamondi angekuwa na mawinga wazuri ambao wenye uwezo wa kutafuna zile space ambazo Mamelodi walikuwa wanaziacha mule pembezoni, na ukisign labda mawinga wawili wazuri, Gamondi atakuwa hana ulazima wa kutumia viungo watatu, attacking midfielders watatu. Atakuwa na options ziada kwamba na mawinga wawili, labda kwenye hii mechi nitatumia mawinga wawili, nitatumia na kiungo mmoja mshambuliaji, either nani, Aziz, Pacome au Max. Vile vile kuna watu ambao wanaweza kusema kwamba Yanga anaweza akawa na budget ya kumsaini Chama na kusaini mawinga tena wawili wa pembeni, lakini kitu cha kujiuliza, una viungo wanne washambuliaji tayari, tena uende ukasaini tena mawinga wawili, na kwenye mechi ambazo utatumia mawinga wawili maana yake utatumia namba 10 mmoja.
Je, Young Africans wana hiyo budget ya
Je, ni usajili wa kisasi Chama kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Young Africans? Hilo ndo swali ambalo linaulizwa na mchezaji wa zamani wa Young Africans, tunamzungumzia Seklojo Chambua, ameweza kufunguka na kuweka wazi kuhusiana na usajili huo kwa upande wake, namna ambavyo unazungumzwa kama ni usajili wa visasi ambavyo wanavifanya timu hizi mbili kubwa za Simba na Yanga, lakini yeye ameweka wazi kwamba Chama ni mchezaji mzuri na Chama itakuwa ni hitaji la kocha Gamondi. Kuna kitu anakihitaji kutoka kwake ili kuweza kuisaidia Young Africans msimu unaofuata, msimu 2024, msimu 2025 katika michuano mbalimbali ambayo Young Africans watakuwa nayo, na kocha Gamondi ndio mwenye maamuzi makubwa ya kuona anamhitaji nani kunako kikosi ili aweze kufanya vyema zaidi. Kubwa zaidi na mengi yanazungumzwa kuhusiana na aina hizi za usajili ambazo zinafanywa kwa upande wa Simba na Yanga kwa wachezaji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mengi huwa yanazungumzwa kwa wingi zaidi kuhusiana na haya mambo ambayo yanaweza kuendelea. Maoni yako ni yapi? Usajili huu wa Chama kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Young Africans ni usajili wa visasi au kuna kitu Young Africans wanataka ukiona kutoka kwa Clatous Chota Chama na wameona kina umuhimu kuwasaidia msimu unaofuata, msimu 2024, msimu 2025 katika michuano mbalimbali ambayo timu zote hizi mbili wako nayo kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya na kuboresha kwa kiasi kikubwa kunako kikosi chao.